Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama, amenukuliwa ndani ya bunge akiwa anatoa rai kwamba serikali ifanye uchunguzi kuhusiana na madeni ambayo yalikopwa kipindi cha nyuma, hasa wakati wa awamu ya tano, ili yawe wazi kama ambavyo sasa hivi kuna uwazi. Akatoa mfano kwamba kwenye fedha za korona kumekuwa kuna uwazi wa kueleza tulichokipata na namna tutakavyokitumia. Hili we unaonaje kwamba tuchunguze mikopo yote iliyotolewa kipindi cha awamu ya tano na iwe wazi kwa umma?
Sasa nataka kujua dhamira ya kauli hiyo kwamba tulete mikopo yote amesema ichunguzwe, ifanywe nini?
Tufanye uchunguzi wa mikopo ya kipindi kilichopita.
Uchunguzi, ichunguzwe, ikaguliwe na vitu kama hivyo. Ndio nataka kujua dhamira nini. Unahisi kuna pesa imeibwa kwa mfano? Unanielewa? Kwa sababu lazima kuwa kuna dhamira.
Anataka tuiwekwe wazi kwa umma kama hili la fedha za korona ilivyofanyika.
Aha, mimi nauliza wakati ule zinakopwa iliwekwa wazi au haikuwekwa wazi? Na ni mikopo gani hiyo ambayo anaimaanisha yeye tulikopa? Je, iliwekwa wazi au haikuwekwa wazi? Alafu mimi nitauliza njia za kuweka wazi ni moja au ziko kadhaa? Unajua kwa kiongozi usichukue tu ka sentence kamoja ukahama nako tu mpaka baharini, utazama. Umenielewa? Na tuko baharini hapa. Hoja yangu mimi ni kwamba taarifa zote za serikali zipo kwenye vitabu vya bunge. Na mimi mbunge sinajua. Pesa yote inakopwa, inaletwa pale serikalini. Uamuzi wowote serikali inaufanya ambao utagusa sheria unaletwa pale kwenye bunge. Sasa kama tumekopa miaka yote na bunge lilikuwepo, labda na mtu mwingine alikuwa mbunge mle, alikuwa wapi? Anakuja kuuliza masuala ya bunge la
Moja.
11, bunge lililopita, ambayo kwa kanuni za bunge habari za bunge lililopita zinakufa jumla. Mimi sina matatizo, tufukue sasa, nakwambia makaburi ya bunge lililopita tulete hapa. Mimi nitakuuliza swali, hizi taarifa zilikuja bungeni au hazikuja?
Tuzungumzie kidogo sakata la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo pamoja na eneo la viwanda. Kumekuwa kuna kama hali ya sintofahamu hivi. Rais Magufuli alisema ya kwamba ni mradi ambao hauna maslahi na nchi.
Yes.
Rais wa hivi sasa Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwamba wanafungua mazungumzo. Waziri anayehusika na masuala ya viwanda na uwekezaji anasema kulikuwa kuna maandishi yoyote. Kuna kama hali ya sintofahamu.
Wakati wa Rais Magufuli na Mama Samia, bandari ya Bagamoyo haikuwa jambo kipaumbele. Na aliyekuwa rais kipindi hicho ndugu Magufuli alifafanua kwa nini bandari ya Bagamoyo sio kipaumbele. Alizungumza kama rais. Mama Samia, rais wetu sasa hivi, amesema anafungua mjadala wa kulizungumza tena jambo la bandari ya Bagamoyo. Mimi mpaka hapo sina shida, kwa sababu kufungua mjadala kama lile jambo kipindi kile lilikuwa baya, labda kipindi hiki tukifungua mjadala labda litajadiliwa vizuri, labda wale watu wamekubali masharti yetu, au sio bwana? Sasa sintofahamu unaoisema wewe ni pale ambapo hivi karibuni ndugu yangu kiongozi wetu na mbunge mwenzangu alisema, nafikiri hii ndio imeleta sintofahamu kwamba hakuna waziri wa uwekezaji, hakuna mkataba wowote, umenielewa, wa kuhusu mambo ya bandari ya Bagamoyo.
Waziri wa uwekezaji.
Bahati mbaya sana, unajua aliyetamka maneno yale si mtu mwingine yoyote, ni Rais Magufuli aliyesema kutoka Mtwara mpaka Tanga hamna kuendeleza bandari. Aliyoyatamka maneno yale sio mwanaharakati, sio wataalamu hapa wa msumari wa moto, aliyatamka mambo yale rais.
Swali la wengi inakuwa kwamba nani anatudanganya?
Tusimame wapi?
Tulidanganywa zamani au tunadanganywa sasa hivi?
Nani yupo sahihi?
Nani yupo sahihi? Kulikuwepo hayo masharti?
Mimi sitazungumza nani muongo. Mimi sitazungumza nani muongo. Tunapotoa kauli tatanishi zinauchanganya umma. Unaposema hakukuwa na mkataba, hivi unaweza ukampeleka Rais Kikwete mpaka Bagamoyo, ukamshikisha chepe, akachota mchanga, akamwagia pale kwa ajili ya kuanzisha bandari ya Bagamoyo, au sio? Kama kulikuwa hakuna mkataba.
Vita hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaopata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia. Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, na sisi tutamtafuta. Tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu gaidi, wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wanapo wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya